As we start and read the Word of God, I want us to turn to the book of Luke, chapter 5, verse 36. Luke chapter 5, verse 36. And the word of the Lord says, Then he spoke a parable to them. No one puts a piece from a new garment on an old one. Otherwise, the new makes a tear. And also the piece that was taken out of the new does not match the old. And no one puts, that's 6, 7. And no one puts new wine into old wineskin, or else the new wine will burst the wineskin and be spilled, and the wineskin will be ruined. But new wine might be put in new wineskin, and both are reserved. No one have drunk old wine immediately desires new, for he says the old is better. This morning, I want us to look at the Word of God that we've read about you cannot receive good things from the Lord when we are not yet transformed in our hearts and renewed in our minds. Neno la Mungu tukisoma katika 37. No one puts new wine in old wineskin, or else the new wine will burst the wineskin and be spilled, and the wineskin will be ruined. Tuko katika msimu ambao Mungu amenena na sisi kupitia mtumishi wake, na tunaamini ya kwamba wakati umefika Mungu akaachilie yale ambayo ametuahidia kama watoto na wana wa Mungu. Na nikifikiria haya nauliza Mungu, je, sisi kama kanisa, je, tuko tayari kukipokea? Je, uko tayari kukipokea? Manake Mungu already ashaachilia vitu zake. Na nikiangalia hilo neno, hilo somo katika 37, neno linasema you cannot put the new wine in the old, lest it will itabomoa. The new will destroy the old, and the old does not have capacity to hold the new. Watu wa Mungu, kanisa la Mungu, Mungu anatuandaa kwa ajili ya yale ambayo ametutayarishia. Na Mungu asubuhi ya leo anatuuliza, je, mko tayari kukipokea yale ambayo nataka kuachilia kwenyu? Je, tuko tayari? Mioyo yetu iko tayari kupokea yale Mungu ametutayarishia? Manake tusipokuwa tayari, hata tukipewa hatutakishika na kitakaa ndani yetu. Manake itatuharibu na hata kile ambacho tumepewa tutakipoteza. Mungu ametuahidia mambo mazuri na makuu, lakini je, tuko tayari? Ask your neighbor, are you ready to receive the blessings of God? Are you ready to receive the blessings of God? Manake, nikienda tu nyuma, referring to the message of our Father in the Lord, Prophet MK Lazarus on Tuesday. Mungu sasa anataka kututayarisha, si tu kupata kile ambacho our daily bread, our daily bread, ile ya kunipeleka leo kesho. Mungu anataka kukiachilia kitu ambacho wewe hata wewe mwenyewe unaweza peana kwa mwingine na yule mwingine na yule mwingine. Je, tuko tayari kukipokea kutoka kwa Mungu? Are our hearts ready to receive from the Lord?
Daudi kila wakati alikuwa anamwambia, alikuwa anaomba Mungu, search me, search my heart, search my thoughts. Let's turn to the book of Psalms chapter 139. Mungu anataka kukiachilia not only chakula but vitu vikubwa concerning his kingdom. And that is why we were told, ilifika pahali wale watu ambao walikuwa wanafuata Yesu, manake walikuwa wamekula jana, Yesu akamwambia, mimi ni mkate na mtakunywa damu yangu. Ni wakati huo Yesu anatuambia, sasa mimi najipeana kwenu. Si mkate tu, si mkate tu, ni vitu vya dhamana, si yako peke yako, ni ya yule mwingine, ni ya mataifa. Ndio Mungu anataka kuachilia kwetu siku ya leo. Na Mungu amekuwa akituandaa, amekuwa akituandaa kila wakati kwa ajili ya hiyo. Let's turn to the book of Psalms 139. I believe we are there. Let's read the word of the Lord in the book of, in verse 23. The word of the Lord says, search me, O God, and know my heart. Try me, know my anxieties, and see if there is any wicked way in me, and lead me in the ways everlasting. Search me, O God, and know my heart. Try me, know my anxieties. See if there is any wicked way in me, and lead me in the way everlasting. Daudi kila wakati alipenda kwenda mbele za Mungu akimwambia Mungu, nichunguze tena, chunguza moyo wangu, chunguza moyo wangu, ona kama kuna njia ambazo si zako, ukanisaidie na ukaniokoe. Alitaka hivi manake alijua uweze beba vitu vya Mungu kama hatuna moyo safi. God dwells in us, dwells in our, remember our heart is the prayer room. Our heart is the dwelling place. Ndio tunabeba Mungu. Je, tunaweza pokea vitu vya Mungu kama mioyo yetu? Labda kuna vitu vingi tumebebana nazo. Ninafikiria hivi, ninafikiria vile. Na mara nyingine nafikiria hata zile ambavyo haviambatani na neno la Mungu. Neno la Mungu limetu si ya kwamba katika kufikiria kwetu tukawe tunafikiria neno la Mungu. Ndio maana tunaambiwa kila wakati, meditate on the word of God. Meditate on the word. Whatever you read, meditate on that word so that our hearts may be renewed. Ikawa ni pahali pa Mungu ambapo ataachilia vitu vyake. Mungu ametuandalia kama kanisa vitu vikubwa sana. Lakini je, tuko tayari kukipokea vitu vyake? Tuko tayari kukipokea yale ambayo ametuandalia? Labda kwa wengine, labda tunataka uponyaji. All that I need is uponyaji. Lakini Mungu amekuandalia zaidi ya kile ambacho unataka siku ya leo. Mungu anatuandaa manake anataka twende kule nje. Na tukienda kule nje, watu wengine wanaweza ingia kwa nyumba ya Mungu. Manake wameona kitu kizuri ndani yetu. Kuna vitu watumishi na watoto wa Mungu ya kwamba watu sana sana hutusoma kama Wakristo. Wanasoma kuongea kwetu, wanasema kufikiria kwetu, manake kufikiria kwetu ndio tunanena. Je, Mungu anataka kutubariki ili tuenende kule nje tukatafuta wale ambao hawajakipokea. Si hata kutafuta, wataona tu kwa kukaa kwetu, kwa kunena kwetu, kwa kusema kwetu, kwa mienendo yetu, wakaona Mungu, wakasema huyu mtu ako na Mungu. Huyu mtu ako na Mungu. Daudi anamwambia Mungu, search my heart again and again. Search my heart again and again. Know my heart. Try me. Know my anxiety. Kile kitu ambacho ninakiwaza. And see if there is any wicked ways in me. Lead me in the way everlasting. Tukisoma katika Zaburi 51. Let's turn to Zaburi 51. Verse 10. Zaburi, Psalms 51, verse 10, the word of the Lord says, create in me a clean heart, O God, and renew a steadfast spirit within me. Do not cast me away from your presence, and do not take your Holy Spirit from me. Create in me a clean heart, O God. Create in me a clean heart, O God. I want us this morning, tunapokuja mbele za Mungu, ninaomba sana tukaweze kuomba Mungu atuumbie. Mungu ako ready kutuumbia, ni sisi wenyewe sasa kujipeana kwa Mungu. Tujipeane, tumwambie Mungu, na kama kuna jambo ndani yangu ambacho si chako, Mungu nataka kujipeana kwako. Manake we've said Mungu ukaa ndani ya mioyo yetu. Je, mioyo yetu iko namna gani? Ni nini hiki umepepa ndani yako? Ni nini hiki kimechukua nafasi moyoni mwako? Je, ni kukwaswa na yule mtu? Ama je, ni kufanyiwa mbaya na yule mtu na hata uko na expect umekuwa ukimsaidia lakini turn out to be amekubetray? Ama nimekuwa nikisimama lakini hakusimama na mimi. You know, those are the small things we think sin inakuanga kitu kikubwa, inakuanga tule tu vitu ambavyo sisi tumedhamini kuliko kudhamini neno, na tukaeka ndani ya mioyo ikatukwasa. Hata ukasema sitamsamehe, nilifanya siku ile nikamfanyia, hakunifanyia yangu. Nilikuwa na expect hivi, hakunifanyia. Those are the things that defiles our heart. Inachafua mioyo yetu. Mtu akasema kitu, ukasema mimi alinikwasa, sasa maanake alinikwasa, sasa hauna tena uhusiano wako na Mungu, unapoteza uhusiano wako na Mungu. And remember the other day tuliambiwa ya kwamba Mungu sasa anataka uhusiano na sisi. Chenye Mungu anataka kutupea ni uhusiano na yeye. Ukipata yeye, umepata kila kitu, hata kila ambacho haukiuliza umekipata, manake uko na yeye. Ninaomba kanisa ya kwamba siku ya leo tufikiri, tujirudie, twende tena tukajiulize, je, kama kuna kitu ambacho ndani yako kinaweza fanya usipokee kutoka kwa Mungu. Mungu already ameachilia. I don't want us to forget this is our year of great grace. And the great grace comes with abundance. Mungu ametuahidia vitu vikubwa. Mungu ametuahidia vitu vikubwa. We are almost towards the end of August. Mimi naomba ya kwamba sisi hatutapitwa na kile ambacho Mungu ametuahidia. Mungu ametuahidia mazuri. Mungu ametuahidia vitu vikubwa. Neno la Mungu linasema hakuna macho imeona, neither masikio kusikia yale Mungu ametuandalia. Ameandalia wale ambao wanampenda Mungu. This morning I want to ask us, are our hearts free? Are our hearts free to receive from the Lord? At times tunashikilianga tu vitu tu vidogo. Mungu angefunua macho yetu tuone yale ambayo ametuwekea. Utasema, oh, who want to me? Who want to me? Mungu anatuwazia mambo makubwa.
Mungu anatuwazia mambo makubwa. I want this morning you just let go that hurt, that disappointment. Kile ambacho kilifanywa haikuachilia ili upokee kutoka kwa Mungu Baba yetu. And the word of the Lord in the book of, I want us to read in the book of Romans chapter 12. Romans chapter 12, verse 1 and 2, and the word of God says, I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, that you present your bodies a living sacrifice, holy, acceptable to God, which is your reasonable service. 2. Do not be conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind, that you may prove what is good and acceptable and perfect will of God. Perfect will of God. The word of the Lord tells us this morning, give out yourself as a living sacrifice, as a living sacrifice unto the Lord. What I want to measure on is in the renewal of our minds. Our minds, we have to renew our minds. How do we renew the mind? We allow the word of God to change our perception. Nilikuwa naona hivi, nilikuwa nafikiria hivi, but neno hili linaniambia hivi. Neno la Mungu, manake neno hili ni ukweli. Neno hili kwetu wa Kristo ndio njia yetu, hatuna njia ingine. Neno hili ndio njia yetu. Neno hili ndio maisha yetu, ndio uhai huu ambao tuko nao. Paulo anawaambia Warumi, do not be conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind, that you may prove what is good and acceptable and perfect will of God. Our hearts need to be renewed. Remember, we want to receive from God. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Remember, we want to receive these great things from God. What he has prepared for us. Tumesema ni kubwa. Nimesema ya kwanza, jichunguze, chunguza moyo wako. Chunguza moyo wako. Na kama kuna njia ambayo unaona ni chukizo mbele za Mungu, Mungu kila wakati anasema he is ready to forgive us. He is a loving father. He is a loving father. Na kila mara baba yetu wa kiroho anatuambia kuna vitu ambavyo hata wengine wetu tuko na magonjwa iliingia not because of anything. Inaweza kuwa tu ni kukasirika. Na sasa ikaanza sasa kuingia, ikaanza sasa ikawa ni kitu ambacho kinatusumbua kila wakati. Because of what? Kuna makosa nilifanyiwa na sikutaka kuforgive. Somebody did wrong to me and I said I will not. Let's let off so that we may receive from our Father. Let's let off those things. Whatever it is, wacha kule nyuma. Mwambie Mungu nakutaka. Ninakubali neno hili. Likabadilishe mawazo yangu. Ikabadilishe maono ile nilikuwa nayo. Nilikuwa nadhani nikifanyiwa makosa hata mimi nafanya nini? Nitaenda kurudisha na hiyo, labda kufanyia yule mwingine makosa. But the word of the Lord says, leave vengeance to him. Hiyo ni yake, wachana nayo, umwachie, mpe nafasi. And more than often tukifanya hivi, Mungu hukuja kwa njia yake ya kipekee. Huwa anakuja anauisha nafsi zetu, anaganga mioyo yetu, anatupa furaha, anatupa tumaini. And you wonder, oh God, When we let go, God comes in and take over. Na manake Mungu anataka kujidhihirisha kwamba mimi ni Mungu. Huwa anakuja in a way bigger than what we thought. Neno la Mungu linasema hivi. Let this word, we've said the word, every day I will say this, manake baba yetu amekuwa akituambia kila wakati. Neno la Mungu, neno la Mungu ni ukweli. Neno la Mungu ndiyo njia yetu kama Wakristo. Neno la Mungu ndio hii maisha ambayo tunaishi. Hakuna maisha ingine tuko nayo. Kama ni nje ya neno, then hatuishi, na mimi si Mkristo. Mungu anataka niishi ndani ya neno. Let this word renew your mind. Mimi nilikuwa na hivi, lakini neno la Mungu ninapoangalia katika neno la Mungu linaniambia vile vingine. Wacha nikaende kwa njia ambayo ni ya neno. We shall choose word. We shall choose to obey the word of the Lord over our circumstances. And I love this word that Mungu alikuwa anawapea Waisraeli. Let's turn and the word of God in the book of Ezekiel chapter 19. Chapter 19 na inasema hivi, Ezekiel chapter 19 verse, sorry, Ezekiel chapter 11, sorry, Ezekiel chapter 11 verse 19. Ezekiel 11 verse 19. Are we there? Are we there? The word of God says, then I will give them one heart, and I will put a new spirit within them, and take the stony heart out of their flesh, and give them a heart of flesh, that they may walk in my statute and keep my commandments, and keep my judgments, and do them. And they shall be my people, and I will be their God. Let me repeat 19. Then I will give them one heart, and I will put a new spirit within them, and take the stony heart out of their flesh, and give them a heart of flesh. That is the word of God. Tukijipeana kwa Mungu, tunapoenda mbele zake na kumlilia na kumwambia Mungu, ninakubali, nikichunguza moyo wangu, nikijiangalia vizuri, ninajua kweli sijakaa kwa njia zako. Kweli nimekuwa nikifanya hivi na vile. Kweli nimekuwa nikishika yale na yale ingine ambayo hayafai mbele zako. Na kwa kufanya hivi nikapoteza mwelekeo wangu. Na kwa kufanya hivi, ukitaka kunibariki kila wakati, either tunapitana na baraka zangu, ama hata nikakipata leo, siwezi kuimudu, siwezi, I cannot carry the blessings because I'm still old and you want to give me something new. And this morning I want us to stand up on our feet and ask God to give us his heart. To give us his heart, a new heart. Wacha Mungu akatoa moyo mgumu, moyo wa mawe, akatupa moyo wake. Na sio hivyo tu, akatupa roho wake ili tuweze kutii neno lake, ili tuweze kukipokea na kutunza kile ambacho ataachilia na ameachilia kwetu. Ninaomba kanisa tusimame kwa miguu yetu, tutafakari neno la Mungu. Neno hili ndio njia yetu. Neno hili ndio hii maisha ambayo tunaishi. Jichunguze, chunguza mienendo yako, chunguza moyo wako, chunguza, angalie kama kuna chochote kile. Daudi anasema, search me, O Lord, search my heart. You know the thoughts, you know my anxieties. Unajua kile kitu ambacho kinaniweka pahali nikiona hivi ninaogopa.
Unakijua. Chenye this morning tunaomba ni hivi. Mungu akatuumbie mioyo mipya. Akatupe moyo wake. Akatupe moyo wake. Akatupe roho wake ili tuweze kumtii, kutii neno lake. Na tunapotii neno lake, tutaenenda kwa njia zake. Itakuwa rahisi kwetu kutii. Kama binadamu, hatuwezi tii tukiwa kwa nyama. Tunaweza tii tukiwa kwa roho. Na Mungu amesema, I will put a new heart in you. I will put my spirit, that is the spirit of the living God, Holy Spirit, in our hearts. And move us to do his will. And move us to obey his word. And move us to do what we could not do with our own strength. And move us to do his will. Twende mbele za Mungu, tulilie Mungu, tumwambie tu, wacha tufue mapambo yetu. Tunaweza kuwa tumejiweka vitu mingi sana. Tunabebana na vitu, mizigo mizito. Yale watu wametutendea. Kile ambacho nilikuwa natarajia sikukipata. Nilitarajia yule atanipenda lakini hakunipenda, akanikataa. Nilitarajia huyu atafanya hivi lakini hakufanya hivyo. Nilitaka hivi lakini chenye nilipata sikupata kile ambacho nilikuwa nakitamani. Twende mbele za Mungu, tukafue mapambo yetu, tumwambie Mungu tunakutaka. Musa analilia Mungu, anamwambia usipoenda na sisi hatuwezi. Ilifika wakati Mungu kabla hajawapa Waisraeli the promised land, there was a place where they were to circumcise your hearts. Tahiri mioyo yenu, mioyo migumu. Twende mbele za Mungu. Naamini ni wakati wetu, kanisa la Mungu. Naamini ni wakati wa kukumbukwa na Mungu. Naamini ni wakati wa kupewa kile ambacho tumekuwa tukililia Mungu. Naamini ni wakati ni sasa. Lakini chochote kile ambacho kinasimama kati yetu na Mungu, tunasema Mungu tunayafua. Tunayafua ili Mungu akaonekane.